Ni mwanangu na aliwahi kushuhudia habari za watoto wake wawili kupata ujauzito kwa mkono wangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Si ungesema amina na upokee.
Amen.
Ni watoto wawili eh?
Be wawili.
Ah? Hebu tuambie huyu ni nani na nini kimetokea?
Huyu ni binti yangu wa kwanza, amekaa kwa muda mrefu hajapata ujauzito.
Aha. Ndio.
Kuna siku ilikuwa na kongamano la kula
Mzabibu.
zabibu.
Piga kelele, sema Yesu ndio zabibu wangu.
Yes, ndugu wangu.
Yesu ndio zabibu wangu.
Aha.
Basi huyu binti alikuwa anasumbuliwa na tumbo la kublidi
Alikuwa na bleed
kwa muda mrefu, lakini mwenyewe ni bila kukata, na yeye mwenyewe ni nesi.
bila kukata. Aha.
Amekunywa madawa ameshindwa. Siku nilivyokula zabibu nikabeba moja nikampelekea, ila alikuwa haamini.
Yes.
Nikamwambia we amini tu kula. Akasema sawa, akala. Alivyokula akakaa siku mbili tatu, akanifuata akasema, mama, siku zimekata,
Yani damu imekata.
damu imekata.
Amen.
Ungepiga makofi matatizo yako yakate.
Amen.
Aha.
Kwa hiyo nikaendelea kuhudhuria hapa. Kuna siku ya kuvuka mto Jordan, nikachukua kigaloni nikachota maji
Aha. Ndio. Maji ya mto Jordan. Piga kelele, sema mto Jordan.
mto Jordan
Mto Jordan.
Aha.
nikawapelekea pale ndani, nikawekea kwenye beseni, nikamwambia vukeni kwa imani, wakavuka wote.
Aha.
Amen.
Kwa hiyo walivyovuka, huyu amefunguliwa na mdogo wake mwingine amefunguliwa, ambaye ni wa kakaangu.
Aha. Ndio, mdogo wake ambaye ni mtoto wa kakako.
Wa kakaangu naye.
Nini kikatokea
Kimetokea huyu ndo aloanza kupata ujauzito ya kula mzabibu miguu.
baada ya kukula mzabibu na kuosha na kuchota maji ya mto Jordan wakavuka nyumbani? Huyu mama, huyu mwanao ni mwanao wa kumzaa.
Ni mwanangu wa kumzaa wa kwanza.
Huyu mwanao wangapi? Mwanao wa kwanza. Alipovuka tu na alipokula mzabibu tu, roho ya utasa ukaondoka na ile kublidi kakata.
Ukaondoka ikakata,
Kama kuna mtu mmoja angekuwa anashangilia mimi toka hapa.
Amen.
Kwa hiyo akapata ujauzito.
akapata ujauzito.
Ehe.
Na yule wa pili alikuwa analalamika tumbo sana linamuuma, na hata kwenye ndoa alikuwa anafukuzwa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Alishafukuzwa akarudi nyumbani. Shangazi, naenda wapi? Nakuja nimefukuzwa eti sizai. Nikamwambia we njoo tu, using'ang'anie, anaweza akakuua.
Ndio.
Hanitaki kabisa. Nikamwambia basi rudi.
Ehe.
Kanipakia kwenye gari, nikamwambia we njoo tu.
Ehe.
Akaja asubuhi, tukaja madhabahuni hapa tukaombewa, tukarudi. Siku ya pili nikaja naye, ukamuombea, ukamwambia utashika ujauzito mwezi wa kwanza, ambaye badani, ambaye naye kapokea ujauzito mwezi wa kwanza.
Ehe. Hapa ibadani. Ehe. Nilimwambia atashika ujauzito mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza
Yes.
Mwezi wa kwanza gani? Hii ya juzi.
hii ya juzi,
Kwa hiyo sasa hivi anaelekea kuzaa.
ana tumbo la miezi 9 sasa.
Kuna watu wanaroga.
Hey.
Nilimshika tumbo nikamwambia utapokea ujauzito mwezi wa kwanza.
Utapokea hapa hapa madhabahuni. Ilikuwa mwezi wa kwanza
Na mwezi wa kwanza akapokea ujauzito.
akapokea ujauzito.
Kuna mtu mmoja ameanza kuroga.
Amen.
Piga kelele, sema nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Nabii wangu ndio faida yangu.
Kwa hiyo huyu mama yuko kwenye madhabahu kila siku nakwambia, ukiwepo kwenye madhabahu unakuwepo kwa ajili yako na familia yako, na unakuwepo kwa ajili yako na ndugu jamaa na marafiki.
Amen. Amen.
Sema bila kuwasikia.
Amen.
Amen.
Wenye uwezo wa kuja walete.
Amen.
Yes.
Kwa hiyo huyu alikuwa haamini.
Alikuwa haamini kwa sababu
Ndio ile unasikia so manabii wanawadanganya, ni wapigaji. Jamani, hata mashehe wako wezi, lakini haimaanishi kwamba mashehe wote ni wezi.
Amen. Yes.
Hata wachungaji wako wezi, haimaanishi wachungaji wote ni wezi.
Yes. Amen.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapo.
Amen.
Sasa mnajumlisha manabii, mgeukie jirani yako mwambie nabii wa kweli ni huyu.
Nabii wa kweli ni huyu.
Nabii wa kweli.
Alikuwa haamini, anasema mi makanisani sipendi, maana Waislamu tunajaa makanisani mama, sio vizuri, mi navaa ushungi muda wote siwezi kuvua.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia tu we vua twende, vaa twende, hivyo hivyo utakavyovaa twende.
Eh. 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 Eh.
Mbona wanaovaa ushungi wapo?
Eh, wapo.
Yani
Na mimi napenda wanaovaa ushungi wanajitambua, sio unaacha sura ovyo ovyo.
Amen.
Sema mimi.
umeona.
Kwa hiyo ndo hivyo amekula, tumepata mtoto ndo
Aha. Ngoja. Kwa hiyo sasa akabeba ujauzito.
akabeba ujauzito.
Na sasa amejifungua.
Amejifungua wa kike.
Na amejifungua mtoto gani? Mimi nina mtoto wako wewe.
Hey. Sniper one.
Yeah.
Huyu ni mamako.
Mamangu mzazi.
Alikuletea nini ukala?
Zabibu.
Zabibu. Na maji alitoa wapi?
Alichukua hapa kanisani.
Wapi?
Kwa nabii ya mto Jordan.
Maji gani? Haleluya.
Amen.
Na ulikuwa uzai kabisa.
Kabisa.
Na ulikuwa unatoka damu mfululizo.
Haikati.
Sasa nini kilichotokea baada ya hapo?
Baada ya kula ile zabibu damu zikakata, na mwezi uliofuata ndo nikashika ujauzito.
Ukashika ujauzito.
Amen.
Na leo ndio huyu mtoto umekuja naye. Hebu nione uso wake. Rachel. Ni Rachel au Ryan?
Ryan.
Ryan. Ni jina la Ninyi ni kabila gani?
La Kiislamu.
Sisi. Mimi Msambaa, huyu Mzigua.
Si wote kule kule. Msambaa na Mzigua sana sana.
Wewe mtumishi mpe jina.
Nimpe jina.
Mpe jina.
Mamake hajaniambia. Hivi Ryan inamaanisha nini?
Mlango.
Oh. Wow. Na wow.
Amen. Amen.
Huyu amepata mtoto kwa mkono wangu.
Amen.
Yes.
Na huyu ni Ryan.
Yes.
Ni matokeo ya huyu mama kupelekewa maji ya kuvuka mto Jordan.
Amen.
Na ni matokeo ya huyu mama kula mzabibu.
Amen.
Chochote ninachokileta kwako ina agano ya kukovosha.
Yes. Amen.
Na sio huyu tu.
Yes.
Mtoto wa mjomba wake na huyu ambaye ndio huyu ndio anamlea.
Yes.
Naye alikuwa azai.
Yes.
Baada ya kumleta hapa.
Yes.
Nikamwambia Januari unapokea ujauzito.
Amen.
Januari ilipofika amepokea ujauzito.
Amen.
Alimkuta huyu ana ujauzito wa mwezi mmoja, si ndio?
Yes.
Sasa na yeye tunasubiri afiatue aje hapa. Unajua vitu hivi vitamu.
Hey.
Haleluya watoto wa baba.
Amen.
Hii ngoma ni tamu mwanangu.
Amen.
Yes.
Mungu naomba akupe haja moyo wako.
I receive.
Amen.
Unaona sasa hii madhabahu inapovunjwa.
Oh, yes.
Yes.
Zile damu zilikuwa ni roho ya kucheleweshwa.
Yes.
Amen.
Halo?
Amen.
Ni roho ya kufanya nini?
Ya kuchelewa.
Kucheleweshwa.
Immediate zinapoondolewa tu ngoma inaitika.
Amen.
Utasa ni roho ya kufanya nini?
Ya kuchelewa.
Ya kuchelewa.
Huyu mama, mmoja ya maombi yako ulikuwa upate mtoto.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mtoto umempa jina la Kiislamu, si ndio?
Ndio.
Tumwache na hiyo hilo jina. Na ngoja tumwache nayo. Siku akitaka ibadilishwe mtakuja kuniambia.
Amen. Amen.
Mjadiliane kwanza.
Amen.
Lakini ulivyotamka Lecho mtoto alicheka.
Amecheka?
Alicheka.
Na hapo bado anacheka alivyosikia Rachel amecheka tena.
Ndio, ndio.
Mama, we tumpe jina au?
Be. Sawa.
Sio sawa ukifika unambandika tena Ryan, atalia usiku kucha. Huyu mtoto ataitwa Rachel kuanzia leo.
Amen.
Na hakuna kulia usiku, hakuna kulia mchana.
Amen.
Mtoto atakuwa mpole kama Yesu.
Amen.
Yesu alisema mimi ni mpole na
mnyenyekevu.
Sema amen.
Amen.
Na imekuwa tayari katika jina la Yesu.
Amen.
Unamzungumzaje nabii?
Yaani hata siwezi kusema.
Amen.
Maana cha kukulipa sina.
Amen.
Yaani kila tu nikikaa nawaza nabii yule.
Amen.
Nifanyeje hata nifikishe watoto wangu wote pale.
Amen.
Lakini nashindwa na watu pia pembeni, hata ukimhadisia bwana kuna nabii huko, ehe wewe.
Manabii.
Lakini hawajui. Pia na mtoto wangu kila siku nalia kwamba siku akikanyaga hapa najua atapona.
Ata ni mgonjwa.
Yaani hayuko sawa.
Sawa, haina shida. Atakuja tu nitamponya.
Ila nabii nakushukuru sana.
Unanikubali?
Nakukubali sana.
Kama M-Pesa.
Yaani nakukubali tena. Mimi ni Muislamu lakini kuna yule binti yangu ambaye mjamzito mwingine. Kasema kakukubali sana.
Ananikubali sana.
Kasema nakukubali afu napenda ile nyimbo ya kurudi kinyuma nyuma.
Ipi? Anasema anapenda nyimbo gani?
Ile ya kurudi kinyume nyume.
Na leo umeisikia.
Kwa hiyo anaipenda hata siku zile
Anaupenda.
Mbele kinyume nyume.
alivyokuja hapa. Alikuwa anacheza sana kama kichaa. Kwa hiyo anasema kalete ile flash anti, nataka nicheze na tumbo langu kama kichaa.
Amen.
Utawapa, sema amina.
Amen.
Huyu mama alikuwa ni tasa, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu.
Yes.
Lakini baada tu ya mama yake mzazi huyu hapa kufika hapa.
Yes.
Na unajua kuna utofauti wa tunaoitwa Wakristo Na wanaoitwa Waislamu.
Amen.
Waislamu wanapokuja kwa nabii, wanakuja wamedhamiria kutoka ndani.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanajua kabisa anaenda kwa mtu wa Mungu.
Amen.
Na kule tu kuheshimu uwepo wa mtu wa Mungu, wanakuwa na ushuhuda mkubwa zaidi ya Wakristo.
Yes. Amen.
Mkristo anapokuja anakuwa na wasiwasi.
Yes.
Umeelewa?
Amen.
Mafuta hautakiwi kuwa na wasiwasi nayo.
Amen.
Mafuta inatakiwa uiamini 100%.
Amen.
Jana nimemfanyia huyu binti ukombozi. Jana nimevunja madhabahu na nikamkomboa huyu mama na mtoto wake.
Amen.
Wameenda, wamerudi wanashangilia kwamba wanaona matokeo.
Amen.
Angalia matokeo anayoona.
Amen.
Binti huyu alipotoka eneo la kanisani hapa, macho yalifunguka, anaona, si ndio?
Yes. Amen.
Ndio mlivyoniambia.
Ndio, ndio nabii.
Ameona. Mpaka nyumbani ameona.
Ameona.
Yaani toka jana mpaka leo wanapokuja hapa.
Ameona.
Si ndio hivyo mlivyosema?
Ndio, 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 ameona.
Sasa hii ngoma ni madhabahu tu ndio anashughulika nayo.
Mpaka mwenyewe anafurahi, anasema nasikia, najisikia kuangalia, lakini macho nasikia ananiuma, tupo ndani ya gari.
Wakati mnarudi.
Ndio.
Yaani anajisikia, anaona.
Amen.
Ndio.
Aliona mpaka njia, mpaka anamwonyesha mamake njia.
Ndio, ndio.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, neighbor.
Na wanakuja, huyu mama amesafiri toka wapi? Tabora. Yaani wanakuja wenzetu Waislamu wana imani.
Ndio.
Si mnamkumbuka kina mama Pili hapa?
Yes. Amen.
Walikuja hapa, imeshindikana hospitalini, mtu akivaa dela, yani mwili wake ni mkubwa zaidi ya dela.
Yes.
Lakini mwanamke alifika hapa saa 10 za usiku.
Yes.
Na kufika majira kama ya jioni akaponywa na historia yake ikabadilika mpaka leo.
Amen.
Leo ni mmoja wa viongozi wangu kanisani.
Yes.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Amen.
Tatizo ni Wakristo ni wachunguzi. Alafu hawa ni haki yao kusema, kwa sababu hata sio mlango wa kwao.
Amen. Yes.
Umeelewa?
Amen.
Kwa akisema ho kwa manabii huko, ni haki yao waseme ndio waje waone.
Yes.
Lakini hata ninyi Wakristo, macho yake amefunguka.
Amen.
Am I communicating with somebody?
Yes, my prophet.
Baba ametenda, nyosheni mkono kwa hao watu.
Amen.
Ninawabariki.
Amen.
Nyosheni mikono kwa wote.
Amen.
Na nimewabariki.
Amen.
Nimewatenda kwa mema.
Amen.
Huyu mtoto actually sijamweka wakfu.
Yes.
Tutatangaza siku maalum ya kuwekwa wakfu.
Amen.
Mwache tu alale. Ana miezi mingapi? 1.5. Umeshaanza kula ugali?
Mie mi nakula.
Na mtori?
Nakula chochote kile.
Anakula chochote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema wamebarikiwa. Na wewe ukifika mahali hapa, unaruhusiwa tu kuingia ulivyokuja.
Wamebarikiwa. Yes. Yes.
Lakini unapotoka unatoka na mabadiliko.
Amen.
Yesu Kristo mwana wa Mungu anahubiriwa kwa nguvu zake na hekima zake.
Yes. Amen.
Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yes.
Imani moja.
Amen.
Pokea ukombozi kwa damu ya Yesu.
I receive.
Sema amen.
Amen.